Oscar sema kata kiu na maji ya GSM popote pale ulipo wewe, kata kiu na maji ya GSM. Maji ya GSM yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Na uzuri niko na wadau ambao wanaweza wakazungumza vizuri. Kisugu, sogea, mbona unaogopa? Yaani mimi kutaja maji ya GSM unaogopa?
Niko vizuri. Hapana. Mimi niko vizuri, niko sawa sawa, niko na afya njema. Jambo kubwa ni kumshukuru tu Mungu, kutana nanyi Mpenja. Nashukuru sana.
Ukiletewa sasa hivi maji ya GSM hapa, si utakunywa? Kwani maji si maji kitu gani Kisugu?
Wakati nikiwa na kiu ndo nitazungumza.
Utakunywa.
Nikiwa na kiu ndo nitasema nataka maji gani.
Utakunywa?
Nasema nikiwa na kiu nitasema leteni maji fulani.
Mambo ni mengi Kisugu.
Ni kweli. Namshukuru Mungu lakini mambo yanakwenda, yanakwenda.
Kitambo. Umewaka.
Shukuru Mungu niko salama.
Hebu Yusufu, pita na viatu hivyo vya Kisugu, ngozi fulani hivi. Ina chapa gani hiyo? Ina mamba, ina nini?
Ai, Simba, Simba. Na Simba, ina Simba, ina Simba, ina Simba.
Hii Simba. Na ikadeti fulani kali.
Na Simba, unaona tuko vizuri.
Kwa haraka haraka hapa ngapi imepiga?
Sio mbaya sana, amekwenda kama 180 tu.
Yaani 180,000.
180,000. Unajua sisi watu wadogo hatutaki mambo makubwa.
Kisugu una hela.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, mambo mazuri.
Mazuri.
Yeah.
Vipi lakini mambo yanavyokwenda pale Simba? Kubwa zaidi mna mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli kuelekea michuano ile ya kimataifa.
Yeah, mimi naamini kwamba mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu lazima tuheshimu wapinzani wetu Al Tripoli, lakini kimsingi tunacheza nao nyumbani kwao, ndio ugumu pengine unaongezeka, lakini sisi kama Simba tumekuwa ni watu ambao tuna uzoefu sana hususan katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka katika bara la Afrika. Mimi naamini kwamba tumetengeneza rekodi nzuri katika mashindano hayo. Tumecheza Champions League mwaka jana, mwaka juzi, tumecheza kombe la shirikisho. Naamini kwamba tumefanya vizuri. Experience tuliokuwa nayo, management ya Simba namna ambavyo walivyojipanga, Mwalimu Fadlu na jeshi lake, namna ambavyo walivyojiandaa, naamini inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri Libya.
Kwenye kombe la shirikisho.
Yeah, tutafanya vizuri.
Wanasema huku bana huku bana huku. Mmepotea.
Yeah, inawezekana ikawa kweli, lakini inawezekana pia ikawa sio kweli. Lakini Waswahili wanasema siku zote kunguru basi akikosa nyama hata majani anaweza akafanyaje? Akabeba. Tunaamini sana katika ukubwa wetu kucheza katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini tunapokuja shirikisho, maana yake tunatakiwa sisi kuonyesha ukubwa wetu katika shirikisho inayoandaliwa na shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mashindano kama mashindano mengine, lakini na imani kwamba tumejipanga na inshallah nafikiri ndani ya wiki hii timu itasafiri, tutakwenda kufanya vizuri Libya. Kikubwa wana Simba tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Wapi wakiwepo ambao naamini kwamba hawa wakiwepo bana hawatoboi wale?
Timu yote ambayo mwalimu Fadlu aliyoiandaa, kikosi chote ambacho mwalimu aliamua kufanyaje kukitengeneza. Unajua sisi tunaamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ni bora, na ubora wake ndio umesababisha awepo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Na watu wa Simba tunaamini kila mmoja ana pati yake. Sisi mashabiki tuna pati yetu, management ya Simba ina pati yake, technical bench na wachezaji wana pati yao. Kwa hiyo mwalimu ndio anajua namna ambavyo alivyoandaa timu yake, kwa maana picha ya mita ngapi? Ya mita 100. Sisi kama mashabiki tutabaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kila jambo linakwenda nini? Linakwenda vizuri. Mpenja, mwaka huu mtapata content sana kutoka kwa watu wa Simba, kwa sababu tunaamini tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano, na inshallah mipango na taratibu Mwenyezi Mungu akipenda tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho katika bara la Afrika.
Yaani mashabiki imani hiyo mnayo.
Ndio mwanadamu, asili ya mwanadamu mwenye utambuzi lazima uwe na imani katika maisha. Ukimwona mwanadamu anaishi hana imani katika maisha, hana sifa ya kuitwa mwanadamu, huyu ana sifa ya kuitwa mtu. Maana yake kuna sifa ya mtu na kuna sifa ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo sifa ya binadamu ni kuishi katika matumaini. Kwa hiyo sisi tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo timu ilivyoandaliwa tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Msimu huu.
Ya, msimu huu.
Wapo wale ambao wanasema kwamba kule mmefeli lakini hata huku pia hamtaambulia chochote.
Wapo wanasema ni mawazo yao, ni mitazamo yao. Huwezi ukaingilia mtazamo wa mtu. Huwa siku zote napenda kusema kuna akili na kuna ufahamu. Viumbe vyote Mungu alivyoviumba katika dunia amevipa akili, lakini ufahamu wa hofa kawapa watu wachache, kina Kisugu na watu wa Simba. Kwa hiyo wao kama wanasema wache waseme, lakini sisi dhamira yetu, sisi nia yetu, tukiongozwa na jemedari namba 1 mpambanaji anotuongoza wana Simba wote, na sisi tunampa support Mohamed Dewji almaarufu Mo, tunakwenda kufanya vizuri na inshallah tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho katika bara. Inawezekana. Mimi naamini katika miaka 10 yote iliyopita ya Simba, mwaka huu tumesajili, tuna kikosi bora. Moja ya ubora wa vijana ukiacha talent zao, lakini umri wao unawabeba.
Tunachokiona sisi mashabiki, kama tutakwenda kutekeleza majukumu yetu, naamini kombe la shirikisho linakuja katika ardhi ya Tanzania. Ili ukitaka kuamini kwamba sisi tumejipanga, tuna dhamira ya kweli, kikosi cha wanasimba tayari hakipo Tanzania, kimeshafika Libya na siku ya 4 na siku ya 5, kuangalia namna ambavyo naweka mazingira wachezaji wakifika waishi katika mazingira nini mazuri. Leo tunapokwenda kuzungumzia Simba ni timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana yake tumefanya vizuri katika mashindano ambayo yanashirikishwa na chama cha soka barani nini Afrika. Tunakwenda kuonyesha ubora wetu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mpenja, nyinyi mtakuwa mashahidi katika watu ambao watakaojaa katika uwanja wa Airport Terminal 3, King Faida anapiga kigoma chake, wana Simba tunajimwaya mwaya pale, tunahangaika. Captain wetu Mohamed Hussein Tshabalala akashika kombe lake. Hutaweza amini, lakini huo ndio ukweli, amini ninachokuambia. Dhamana waliokuwa nayo wachezaji wa Simba wanajua wao ndio waliobeba mioyo ya wana Simba, wanajua wao ndio waliobeba maisha ya wana Simba, na wanajua wao ndio waliobeba mali za wana Simba. Wanajua Simba ikifanya vizuri vibaya, kuna watu maisha yao wanafanyaje? Yanapotea. Wanajua kwamba mwaka huu mashabiki wa Simba dhamira yao na nia yao kuiona timu yao inakuwa nini? Mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Wao wamebeba dhamana, waende wakitekeleze hiyo dhamana. Na naamini wachezaji wa Simba wanaweza, kwa sababu wana uzoefu mkubwa, kwa sababu wana talent kubwa. Na kuahidi mama, omba Mungu tutakwenda katika uwanja wa Terminal 3 na kigoma chetu kaongezwa na King Faida.
Mnaimba pale, waite mabingwa, waite mabingwa.
Inawezekana.
Na baada ya Tripoli mnamtaka nani pale afanye kwenye makundi?
Yoyote. Mkulima mzuri achagui jembe la kulima. Mkulima mzuri achagui shamba wapi akalime. Yoyote atakayekuja kwenye makundi sisi tutaruka naye. Dhamira yetu mwaka huu kuona tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Hiyo ndio dhamira. Hiyo ndio nia. Inawezekana.
Umemwona Mukwala lakini akiwa na timu ya taifa ya Uganda.
Na hiki ndiko ambacho ninachozungumzia Mpenja. Ubora leo kama timu ya taifa Uganda The Cranes inakwenda kupanga watu 11. Mukwala anatangulia mbele kuongoza wenziwe. Maana yake Simba tumesajili wachezaji ambao wenye quality kubwa. Na hii ndio inatupa sisi jeuri kama Simba ya kukaa mbele ya Mpenja kuzungumza kwamba mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho katika bara la Afrika, kwa sababu aina ya wachezaji tuliosajili na ubora uliokuwepo na dhamira waliobeba viongozi wa Simba chini ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji almaarufu nani? Mo. Tuko vizuri, tuko serious kuhakikisha mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho. Na sio mabingwa tu wa shirikisho, inshallah tunakwenda kwa mabingwa wa NBC. Inshallah tunakwenda kwa mabingwa wa SCRDB Federation Cup. Mwaka huu hatuachi kitu.
Vyote mnakomba?
Vyo
Umewasikia Azam lakini na wao wanalitaka hiyo.
Azam walo ajili kocha mwingine juzi, Azam mwingine.
Yanga
Wanakuja kunitajia sisi utopolo mimi. Sisi nimesema hapo awali ndio klabu bora kwa Afrika, ni klabu ya 7 kwa ubora. Au wataja utopolo wako nchi gani? Wangapi Afrika? Au Azam wataja wako nchi gani? Wangapi? Hapa tunazungumzia ubora wa klabu bora na kwenda kufanya ubora kwenye bara la nini? La Afrika. Unajua siku moja kuna mtu mmoja, sijui kama mnamjua nyinyi, anaitwa Mbaraka Mpenja.
alifanyaje?
Kuna mechi moja sitaisahau katika maisha yangu. Simba tunacheza na Nkana Red Devils ya Zambia, Mkana ile.
Ya moto.
Dakika ya 7 tu, sijui ya 7 14, mwamba yule anapiga cross bwali anaiweka. Mpenja analalamika, anasema wanatangulia Nkana Red Devils ya Zambia. Watu wakajua biashara imekwisha. Wakati ule tuna mchezaji mmoja kijana anajua mpira anaitwa Clatous Chota Chama, bado yuko kijana. Sasa hivi kazeeka, wakati huo yuko anachukua ngoma kama anaelewea na kati Jonas Gerald Mkude anaipiga.
Kwamba sasa hivi
Mpenja analalamika, nani anaona kama mimi? Nani alisema Simba waendi? Hiyo ndio Simba.
na ndio hii sasa.
Sasa hii imeongezeka ubaya ubwela.
Tumzungumzie Mgunda, ameondoka ndani ya Simba.
Ya, nimeona tangazo la klabu ya Simba kwenye peji yetu kuhusu Juma Mgunda. Kwanza nimekubaliana na hali halisi ya mambo jinsi ilivyo.
Na ile barua nafikiri imejieleza wazi kwamba mkataba wa Juma Mgunda na Simba Sports umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo kikubwa ni kumtakia heri Juma Mgunda. Na siku zote namwambia Juma Ramadhani Mgunda, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Leo unapokwenda kumzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, unakwenda kumzungumzia kocha bora katika makocha bora wazawa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi ninavyozungumza na wewe, ana jukumu la timu ya taifa ambayo yuko wapi? Ivory Coast. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Simba tumtakie heri na fanaka Juma Mgunda. Na tunamwambia Juma, Simba ni nyumbani.
Kubwa zaidi ambayo unalikumbuka kwa kipindi hiki chote ambacho amehudumu ndani ya Simba?
Kubwa nakumbuka mwaka jana wakati tuna makocha wa kigeni hawa, Simba tulipotea sana katika matokeo. Juma Ramadhani Mgunda baada ya kukabidhiwa, nisiwe mnafiki, mimi nijaribu kuwasiliana naye kwenye simu. Nikamwambia kaka, jahazi linazama hili vipi? Mbona unachukua jahazi aliyakuwa unaliona kabisa jahazi lishakataa? Anasema ukiona jahazi limezama, anayetakiwa kuokoa jahazi ni yule ambaye mwenye moyo wa ujasiri na mwenye kujua nini kinahitajika kufanyika. Akasema niachie mimi. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu nafikiri alituvusha vizuri. Kwa hiyo namna ambavyo alivyopewa lile jahazi Simba ile, na namna ambavyo alivyokwenda kubadilika, na namna ambavyo alivyokwenda kuwapa nafasi vijana, kwa sababu baada ya kuingia Juma Mgunda ndio akawapa nafasi ya kina Karabaka kucheza hawa. Ndio akawapa nafasi ya kina Chasambi kufanyaje? Kucheza. Ndio akawapa nafasi ya kina Barua kucheza. Si ndio? Kwa hiyo hili kubwa namkumbuka na nitaendelea kumkumbuka. Namna ambavyo alivyokuwa na moyo wa ujasiri kuamini nini?
Tuzungumzie na timu ya taifa.
Na katika kitu ambacho usingeniuliza ningekuchukia ili katika timu ya taifa. Kweli. Unajua mimi sio mnafiki.
Kwamba ulikuwa ukilisubiri kwa hamu.
Yaani wewe ungeondoka tu, lakini kwa sababu kuniuliza timu ya taifa mimi ningekuchukia ndani ya nafsi yangu na Mungu angejua. Lakini kwa sababu umeniuliza, Mwenyezi Mungu akuongoze na akulinde.
Uzuri nimeuliza. Amina, amina.
Kesho tuna mechi sio nyepesi, mechi ngumu. Lakini dua za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana wa Tanzania tunaombea vijana wetu kwenda kupambana inshallah, na imani kwamba utafanya vizuri. Iko kawaida watu wa Mpenja waambie watazamaji wenu, tunaamini mechi ya kwanza tukufanya vizuri, kila Mtanzania matokeo yale ya kuyapenda. Lakini niwakumbushe, mara nyingi timu ya taifa ya Tanzania inapocheza ugenini ndio inacheza vizuri kuliko ikicheza nyumbani. Ni jambo ambalo mimi najipa muda kutafakari kwa nini inakuwa hivi. Wakati tunafaulu kwenda AFCON 23 24 Ivory Coast, mechi ya mwisho tulikwenda kuicheza wapi? Morocco, katika jimbo la Marrakesh. Tulikwenda kucheza na nani? Na Niger. Tuliwafunga goli 1-0. Maana yake tulikwenda kufuzu tukiwa ugenini. Mechi ya mwisho ya kirafiki kupata matokeo mazuri, tumekwenda kulifunga taifa la Zambia mwaka jana, nafikiri mwanzoni wa mwaka huu kama utakumbuka vizuri. Tumekwenda kupata matokeo mazuri tukiwa Zambia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba timu ya taifa ikiwa nje ya Tanzania inakwenda kupata matokeo mazuri.
Na hiyo unahisi ni kwa nini?
Mimi nafikiri kuna pressure ambayo sisi wa Tanzania tunajenga juu ya timu yetu. Kuna pressure wachezaji hawa tunapozungumza na media online hizi zinawafikia, haziwapi ile fursa ya kwenda spirit ya kufanyaje, ya kupambana, tunakwenda kufanyaje, kuwashusha. Lakini mimi naamini kwamba vijana wa Tanzania wanajua dhamana waliopewa na Watanzania. Wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Tanzania wanajua kesho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ataacha shughuli zote, atakaa kwenye TV kuangalia. Wachezaji wetu wanajua Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Philip Mpango ataacha shughuli zote, atawaangalia. Wanajua dhamana waliobeba vijana wa timu ya taifa ya Tanzania. Wende wakatutoe kimasomaso, wende wakapambane. Naamini wakikaa wachezaji wale wakaamua liwalo na liwe, leo twende tukachukua point 3 kwa nchi, inawezekana. Kwa kikubwa niombe sana wa Tanzania, bado inahitajika tusimame kwenye dua na sala ili kuhakikisha vijana wanapata spirit kubwa kwenda kupambana. Inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Na jemedari ametangulia pale. Jana nilikuwa napita pita kidogo kwenye mitandao nikamuona kakaangu makamu wa rais wa TFF Asmani Nyamlani, huwa mimi namuitaga yule jemedari wa vita. Na inshallah kwa sababu yeye amepewa dhamana kuongoza ile vita, tutapata matokeo mazuri.
Inshallah.
Asante sana.
Asante sana Kisugu. Mzee wa laki na 80.
Asante na